Lakini mke wangu anaita baby. Baby mwanangu, baby nyumbani mwanangu. Miaka 4 lakini inaitwa baby. Yesu Bwana anapendezesha. Yesu Bwana anawirisha. Yesu Bwana ndio kila kitu. Kuna watu hapa ana miaka 20 kapauka uso, yani sura kama kalandimu yani. Sio kama yani. Miaka 20 kwa sababu gani? Dhambi. Hiyo njia mbaya. Hiyo njia ya kusema njoo kwa Yesu mwanangu, huko tunapendeza kila kitu hichi mwanangu. Haleluya. Yesu ni mzuri. Yesu anaweza yote. Dunia inakuelekea kubaya. Vijana wenzangu wa Tanzania wenzangu, leo ni hayari ukaamua.
Katibu wetu wa section ya Mwandege. Sasa nimlete hapa kwa makofi wakati anakuja tusalimie, na yeye tumpe heshima ya kumletea mtumishi wa Mungu jioni ya leo. Yeye anatuitia mtumishi wa Bwana jioni ya leo. Kwa sababu muda wetu umeenda kidogo, nisio na maneno na mengi tena.
Barikiwe. Punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Alex Emmanuel, ni mchungaji wa kanisa la TAG, niko pale Kilongoni A, Kilongoni B, lakini pia ni katibu wa section yetu nzuri ya Mwandege. Tunajisikia vizuri sana kwa ajili ya idara ya CS kutuletea mkutano huu mzuri kabisa. Mungu awabariki sana idara ya CS, mkurugenzi pamoja na kamati yako yote, mbarikiwe sana. Hebu tupige makofi kwa ajili ya idara hii nzuri kabisa. Amen, amen. Tumeona mkurugenzi ameokoa muda na mimi niokoe muda. Fumba macho yako niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumleta mhubiri. Baba, ninakushukuru kwa wakati huu na muda huu. Ni muda ambao tunakwenda kula na kunywa mezani pako, e Bwana. Ni wakati uliokubarika, mtakatifu wa uzima, Mungu uliye hai, mfalme wa amani. Mtumwa wako anapokwenda kusimama sahi na wakati huu, Mungu wa mbinguni, Baba mtakatifu wa uzima, ninakwenda kunyamazisha kimya kila hila zote za adui zikanyamaze kimya, mamlaka zote za kuzimu zikanyamaze kimya. E Bwana, hii ni saa yako ya kwenda kutenda maajabu. Hii ni saa yako ya kuokoa na kuponya. Hii ni saa yako ya kufungua waliofungwa na kuonewa na adui. E Bwana, ni saa ya kuwaponya waliokuwa wagonjwa, waliokuwa hawawezi kwenda kuinuliwa tena, kupitia mtumishi wako ambaye Bwana umemwandaa. E Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako anapokwenda kusimama jioni ya leo, akasimame kwa upako mpya, upako wa Roho Mtakatifu. E Bwana, ukawe juu yake, mtakatifu wa uzima, Mungu uliye hai. Asante kwa sababu inakwenda kwa jioni ya matokeo makubwa katika jina la Yesu, na wengi wanakwenda kuponywa na kufunguliwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mchapie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele wakati mhubiri wetu anakuja. Ninaomba ongoza makofi ya shangwe na vigelegele. Karibu mtumwa wa Bwana.
Karibu sana mtu wa Mungu upate kuendelea siku yetu ya tatu, na Bwana yuko pamoja na wewe. Karibu sana.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi sana na vigelegele. Asante sana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Basi naomba uweze kuketi kwa dakika hizi ambazo Mungu amenipa tuweze kusema kile ambacho Bwana amekusudia kusema nasi tena. Kabla sijaendelea, kwa majina yangu naitwa Deogratius Utonga, ni Mnyasa kutoka kule Ruvuma Mbambe niliokoka. Nampenda sana Bwana Yesu. Mungu amenipa neema kubwa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la TAG, nayo Revival Temple lipo pale Chanungu. Kama unaelekea njia nne kutoka Vikindu, katikati pale utatukuta tuko pale. Lakini kwa neema ya Bwana pia mimi ni katibu wa idara ya Siezi, jimbo letu zuri hili la Temeke. Kwa namshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Mungu amenipa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema leo ambayo Bwana ametupa. Lakini pia mhubiri mwenzangu Umali mwana wa Sekena. Mungu akubariki sana tena sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya mahali hapa. Amekuwa mtangulizi wangu, ameanza ile siku ya Jumatano, amehubiri ile siku, amehubiri na jana pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa idara hii ya CS jimbo la Temeke na kamati yote na bodi nzima ya jimbo hili kunipa nafasi ya kusimama kama mhubiri siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nafikiri itifaki imezingatiwa, wachungaji wenzangu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Katibu wetu wa section hii ya Mwandege, Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, pokea salamu nyingi kutoka kwa mke wangu, anawasalimia sana. Bwana amenipa neema, ameoa na ana watoto pia. Mungu wa mbingu na nchi awabariki.
Niambia hayo unayoniona yote, haya yote kama nitampokea Yesu wako hayatakuwepo tena, kwa sababu unaponiona hapa nina wanaume watatu na nimewapanga wote, hakuna mume wangu hata moja. Yeye ni mchepuko wa watu watatu. Sikia wewe mwanamume unakonisikia, ni mchepuko wa watu wanaume watatu amewapanga. Anaambia mwanaume wa kwanza amenijengea nyumba unaiona, mwanaume wa pili ameninunulia gari, na mwanaume wa tatu yeye amenikabidhi kadi yake ya benki, nachukua pesa yoyote ninayotaka. Na hao wote na mwaka wa 5 hawajawahi kukutana hata siku moja. Kwa hiyo ndio maisha naishi. Unaponiambia habari za nimfuate Yesu na wewe unanipoteza. Huyo Yesu anafanyia maskini ambaye hamna chochote. Sisi wote tuna maisha Bwana, tunaponda raha dunia, tunakula bata duniani. Kaambia sawa dada, wacha ule bata, lakini bata ina mwisho wake. Yesu wangu hana mwisho. Haleluya. Bata una mwisho wake, haya maisha yana mwisho wake, ila Yesu yeye hana mwisho. Yesu yeye ni wa milele. Yesu yeye ni mfalme. Yesu yeye ni Bwana, anaweza yote. Haleluya. Maisha yakaendelea, dada akaendelea kula bata mjini. Hajapita miezi mingi, hesabu zikamshinda. Wale wanaume wakakutana. Yule aliyojenga nyumba amekaa, kaja kwa nyumba yake, katuna mwanaume kusebuleni, kavaa taulo lake na remote yake pale mwenye nyumba. Aliyenunua gari akaja bila taarifa, akaja kaingia mpaka ndani, kapaki gari nje. Anafika ndani akuta mwanaume mwenzio kapiga nne namna hii, yuko na remote kavaa taulo. Alipoangalia kwa haraka haraka, huyu sio kawaida. Kwa nini anavaa taulo nyumbani kwangu? Anamuuliza yule mwanamke, huyu ni nani? Baada ya ile swali, yule aliyekaa ndani akaja juu, wewe unauliza swali ni nani hapa nyumbani kwangu? Wewe ni nani? Pale kaanza pale, maswali yote yakamwelekea yule mwanamke, lakini anaambia huyu ni nani, huyu ni nani? Wanaume wakaanza kuzikunja ngumi mwanangu, wakapigana wanaume, wakapigana. Yule aliyekuwa nani alikuwa ni bouncer na mwili, akampiga yule mwingine. Yule alivyopigwa akasema hamna shida, akatoka nje akaingia kwenye gari yake, akachukua cha moto mwanangu. Alipoingia ndani hakuna mjadala, pale pale kapigwa pa pa, wote wakafa. Akawasha gari akaondoka. Yule dada ikawa ndio mwisho wa maisha yake. Yule dada ikawa ndio mwisho wa kula bata. Nataka niseme na Tanzania jioni leo, hiyo njia uliyochagua leo, kuna watu wanasema wanatesa hapo mjini, wanakula bata mjini. Nataka nikwambie, bata ina mwisho wake. Haya maisha ina mwisho wake. Uolezi una mwisho wake. Hiyo rushwa unapokea ina mwisho wake. Jioni leo nimekuletea Yesu Kristo. Yeye ni Bwana, yeye ana mwisho. Anasema yeye alikuwepo, yeye yuko, ataendelea kuwepo milele yote. Yesu wangu anaweza yote. Yesu wangu ni zaidi ya bata. Yesu wangu ni Yesu kuendelea. Kama ni raha iko ndani ya Yesu mwanangu, kama ni raha ndani ya Yesu mwanangu, kama ni bata, tunakula bata mwanangu, bata kweli kweli mwanangu. Haleluya. Unaosema walokole tumechelewa, pole. Unaosema walokole tumechanganyikiwa, pole mwanangu. Kwa Yesu kuna kila kitu.
Kweli. Ene njia ya kweli. Kuna watu leo wametafuta mali kwa njia za uchawi. Kuna watu leo wako tayari kutoa watoto wao. Kuna wengine wamebaka mpaka mama zao. Unashangaa, kuna mambo unasikia sikio linawasha, unaambia baba wa miaka 60 50 amekibaka kitoto kichanga kina miezi 6, kina miaka 2. Unajiuliza shida ni nini hapa, nini kimetokea? Unagundua baba alienda kwa mganga akamwambia ukitaka utajiri, sikia, nenda kakibaka kitoto. Anadanganywa. Sikia Tanzania, waganga wote ni waongo, waganga waongo, waganga na wachawi wote sawa. Jioni ya leo Yesu Kristo yeye ameinuliwa sana. Yesu Kristo yeye ni Bwana. Yesu Kristo anaweza yote. Yesu Kristo kwake kuna uzima. Haleluya. Mithali sura ile ya 8:17 kwenda pale anasema nawapenda wote wanapendao, zaidi watatoka bidii. Afu chini anasema utajiri na heshima vipo kwangu, tena utajiri unaodumu uko kwangu. Sikia Mtanzania, utajiri hauko kwa waganga kienyeji, utajiri hauko mafuta ya upako, utajiri hauko ngende, utajiri uko kwa Yesu Kristo. Yesu utajiri. Alafu anasema kwa Yesu utajiri wake Bwana hauishi mwanangu, kule kwa waganga mwanangu, ukosea masharti imekula kwako, imekula kwako, ila kwa Yesu mwanangu yeye ni tajiri. Anasema utajiri wote hao ndio unadumu milele, unadumu milele. Jioni leo popote ambapo unasikia sauti yako, sauti yangu inasikika, inakualika. Yesu Kristo yeye ni njia ya kweli na uzima na kweli. Kama ni mgonjwa, uzima uko kwa Yesu Mariamu. Kaya mashata na masaya. Haleluya, haleluya. Tulio kwa Yesu tunalaa mwanangu, tunalaa mwanangu kwa Yesu, tunapendeza kama unavyoniona mwanangu, napendeza. Mwanangu ambaye miaka yangu imeenda, lakini mke wangu anaita baby. Baby mwanangu, mimi naitwa baby nyumbani mwanangu. Miaka inaenda lakini inaitwa baby. Yesu Bwana anapendezesha. Yesu Bwana anawerisha. Yesu Bwana ndio kila kitu. Kuna watu hapa ana miaka 20 kapauka uso, yani sura kama kalandimu yani. Sio kama yani. Miaka 20 kwa sababu gani? Dhambi. Hiyo njia mbaya. Hiyo njia ya kusema njoo kwa Yesu mwanangu, huko tunapendeza kila kitu hichi mwanangu. Haleluya. Yesu ni mzuri. Yesu anaweza yote. Dunia inakuelekea kubaya. Vijana wenzangu wa Tanzania wenzangu, leo ni hayari ukaamua kumfuata Yesu Kristo. Inakwenda dunia ni kubaya, kubaya sana. Mimi na kawaida kuongea na vijana. Siku moja nimeenda kwenye kijiwe fulani, nikakuta vijana, tukapiga story. Wakati tunaendelea kuongea na wale vijana, akaja kijana mwenzao mmoja ambaye kwa muda kama mwezi hakuwepo hapo, akaingia pale na bonge la gari kali, watu wengine sema kali, gari nzuri, akalipaki pale, akashuka, akavaa vizuri, akapiga suti nzuri. Wale wenzao walipomuona wakashangaa, wakaanza kumfurahia, mwanangu, mwanangu wapi huyo mwanangu? Mwanangu lilikali siku hizi mwanangu. Na akawa anacheka. Wakamuuliza, mwanangu, unapata wapi hela unatembea gari mwanangu? Tulikuwa kijiweni wote hapa, nimekuwa kwaje mwanangu? Zari wapi mwanangu? Zari liko wapi mwanangu? Yule kijana akacheka akasema, mwanangu, mwanangu sina ofisi isipokuwa nimepata za elementary mwanangu. Kwa sababu gani mwanangu? Mwanangu kuna ishangazi mwanangu, niko na ishangazi ya mwanangu. Niko na ishangazi. Kwa sababu amelishangaza. Nikasema ilishangazi maana yake ni kwamba ina maana yuko na dada yake na baba yake au ni ishangazi. Mwingine akadakia akasema,
Mwanangu, siku hizi shangazi ndio dili mwanangu. Ukitaka kutoka mwanangu, bedi na mashangazi mwanangu, mashangazi na mashangazi. Nikaanza kwani na huyu naye hana baba yake, hana dada yake, anataka mashangazi. Au mashangazi ni watu gani? Nikataka nielewe. Unawajua mashangazi wewe? Unawajua mashangazi wewe? Nikataka nielewe. Nikamwita mmoja pembeni, nikamwambia hii lugha sijaielewa. Ndio akaniambia pastor, nyinyi wachungaji mnaifahamu kilolo sana. Huku na lugha zetu. Hao mashangazi sio kwamba ni dada wa baba yake. Hao mashangazi ni mamama yenye pesa zao hapa mchini. Mamama na pesa imechika kwenye ndoa zao, mengine wamezao wamekufa, yapo mchini na pesa zao, watafuta vijana wadogo wadogo. Ni mama la miaka 60, miaka 50, anaenda kumchukua mtoto wa miaka 18, 20, 23, anaishi naye kinyumba kama mume, anampa gari, anamtunza ndani. Oh, ndio mashangazi. Akasema oh my God, vijana washangilia mashangazi. Kuna watu wamechagua njia mashangazi. Nataka nitangaze jioni ya leo, enyi mashangazi mnabaka watoto zetu, acha kwa jina Yesu. Yesu yuko hapa leo, geuka hiyo njia. Hiyo njia geukeni, hiyo njia ni mbaya, mwisho wake jehanamu. Na nyie vijana fanyeni kazi, nyie vijana, Yesu yuko hapa. Ukipokea Yesu leo atakuonyesha njia. Achana na mashangazi, achana na mashugamane. Haya ni mapepo, haya mashetani yote kuzimu. Habari njema, Yesu ametangaza, yeye ni njia ya kweli, yeye ni uzima, anaweza yote, anaokoa mwanaume. Haleluya jamani, haleluya jamani, amina. Dunia ina waya waya. Ninasema na wakazi wa Mwandege, hayo mambo yapo Dar es Salaam hapa, yapo Tanzania mzima. Kuna wanawake wanaacha ndoa zao, wanatafuta vidogo vidogo. Akaendelea mliani kama sawasawa na mwanae wanne, sio watoto wanne, kitoto kidogo ni mama nzima. Shinda pepo kwa jina la Yesu. Jioni ya leo Yesu yuko hapa. Jioni ya leo iko njia, njia ya uzima, njia ya kweli ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu peke yake. Haleluya! Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Yesu, hiyo ndio njia. Nazungumza habari za njia. Dunia leo wanadamu wengi wamefuata mambo ambayo mwisho wake ni kuzimu, mwisho wake ni pabaya, mwisho wake jehanamu. Haleluya! Ila Yesu ashukuriwe Mungu, yeye ni Bwana. Jamani, haleluya, haleluya. Kuna wanadamu leo kwa ukuta wameamua wao kujitoa photocopy. Kuna watu ambao wamekaa kiphotocopy photocopy, wala sio original kabisa, yaani amekaa kibandia bandia. Siku moja nimekuta dada mmoja, dada huyo bwana mwenye amevaa amependeza, kumwangalia kuanzia kichwani mpaka miguuni ni bandia, hakuna original hata kidogo. Rangi yake yeye ni mweusi kama mimi. Unajua mimi hapa ni mweusi hapa. Sasa cha kushangaza, kwambia kitu cha kushangaza, mimi nikienda kwetu nitacheupe watu kaja jamani. Mimi ndio cheupe kwetu. Mimi hapa ndio cheupe. Sikia, kwa Yesu Bwana, hata kama mweusi kama mkaa, Yesu anakutakatisha Bwana. Tunatakata Bwana, tunapendeza Bwana. Haleluya. Jamani, amena. Yule dada Bwana nimekuta funga ndia. Yaani mweusi mimi nimemzidi, ila ni kwa sababu nilikuwa namjua before. Mweusi nimekuta mweupe pa pa. Kama kulikoni? Wewe acha tu maisha. Maisha mjini haya ndio maisha. Tunakula raha, hebu nakula raha, kula raha. Dada tofauti, mpaka wewe ndio fulani ndio mimi. Nimekuta yaani mweupe. Nywele za bandia mwanangu. Kope za bandia mwanangu. Sasa sio hapo kunapelekea. Manyoya kaibutua na mimi mwanangu, kavimbisha namna hii. Unajua anabutua manyoya namna hii mwanangu. Kama mapapai, anatembea namna hii mwanangu, anatembea hivi hapa. Alafu sasa hapa kawa kama nyigo. Makalio kaka namna hii mwanangu. Anatembea namna hii. Anasema
Yangu moja kama nyinyi wachungaji mnahubiri Injili, mjoge na mambo wanafanya biashara yako. Akaambia kuna biashara nilifanya hapo hizo zijua. Mchungaji njoo ingia huko ndani. Nikafika kule ndio nikajua uhalisia wa makalio ya bandia, makalio mnaona ya bandia. Ya bandia kabisa. Kuna title zinauzwa. Zina visiponji special wako wanajua hawa. Sasa zimeweka namna hiyo mwaka. Za kichia zimeweka namna hiyo. Akivaa mwanamke, anaona pale kalio limefuma namna hiyo. Uko nini namna hiyo? Akitembea namna hiyo. Anaweka ile za siponji. Kwa manyoka karibu namna hiyo. Makalio namna hiyo. Basi wanaume wanasema mwanangu na mwanana hiyo. Isikiza kwambia Mtanzania, hiyo sio namba 8 mwanangu. Hiyo namba 1 mwanangu hiyo. Hiyo moja mwanangu, sio 8. Watu wote wameamua kwenda njia ya upotevu, lakini mwisho wa mambo yote, mwisho wake jehanamu ya moto, jehanamu ya moto. Jioni ya leo na habari njema, Yesu Kristo yeye anaweza yote, yeye anaponya, yeye ni msaada, yeye kimbilio. Na jioni leo ukimpa maisha yako utaokoka, utaponywa, utainuliwa. Haleluya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.